Kando yangu ni diwani wa kata ya Ntaba ambako hivi karibuni tumeonyesha Kiteputepu na wananchi wameeleza namna gani ambavyo walikuwa wanapata shida, lakini anatueleza habari njema kwamba hivi karibuni wamekutana na mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri wa uchukuzi ndugu Atupele Mwakibete, na kwamba daraja la chuma linaenda kupelekwa pale, tofauti na taarifa za awali ambapo ilielezwa kwamba wanasikia sikia kulikuwa na tetesi tetesi kwamba daraja lile la chuma linaenda huko katika mkoa wa Songwe kwenye mmoja ya wilaya ambao ni Momba ilitajwa. Hongera sana mheshimiwa diwani.
Kwa majina naitwa Obadia Godfrey Mwaruiba, ndio diwani wa kata Ntaba kule ambako nasikia kwenye Kiteputepu ambao ulifika kwa mwandishi wa habari ukaona changamoto ya pale. Lakini kwa niaba ya wananchi kwa kweli nina furaha ya ajabu. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujibu maombi yetu. Tulikuwa na kilio cha muda mrefu, pia hata kabla mimi siwa diwani nilikuta hicho kilio. Lakini ndio kumbuguzi mbunge na wataalamu wetu wa TARURA, nafikiri sasa hivi wana mambo yamejibu. Japo kuna changamoto sana itokea katikati, kuonekana daraja itakiliende wapi pale upande wa pili pale, lakini tukaendelea kupigana na kupambana kwa kweli. Naamini wananchi hata wote wangekuwepo hapa ungeona wanaruka ruka saizi, hawaamini. Kwa sababu pale tu nafikiri wiki iliyopita kuna mama mmoja mjamzito alikuwa anasafirishwa kutoka kijiji cha jirani Nsanga kuja kituo cha afya pale. Lakini bahati mbaya nafikiri akapata tatizo njiani, kwa nafikiri mambo yalipikia njiani pale. Kwa muujiza huu hapo uliotokea, nafikiri
Ni muujiza gani hao ambao unaueleza?
muujiza wa kupata daraja.
Ndio.
Kwa kweli, na juzi tulikuwa na mbunge, nafikiri jana tulikuwa na mbunge, ametuahidi kuwa hata zile pesa za kujengea zile nguzo zimeshapatikana. Kwa hiyo tunaamini ndani ya mwaka huu tunapita juu ya daraja. Kwa kweli mimi nitakualika uje pale ushuhudie na wewe siku, nafikiri itakuwa ni siku kuu kubwa sana pale. Kwa kweli ni mambo ambayo hatukutarajia kama ingeweza kutokea kwa muda huu hapa. Lakini kwanza nishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutukumbuka hata vijijini. Amekuwa pia akiwezesha TARURA ikiwa imefanya vizuri sana, ikiwemo ni kama madaraja na pesa kutoa kwa wakati. Kwa naamini pia mimi namshukuru sana Mama Samia, Dr. Mama Samia kwa mpango wake nafikiri kuiongezea nguvu TARURA. Lakini pia bila kumsahau mbunge wetu, naibu waziri wa ujenzi. Kwa kweli amekuwa akigusa kila sehemu. Nafikiri ndio hilo.
Ni kilomita ngapi kutoka?
Fungu kwa kupata ile daraja la chuma, naamini na baba italima kwa wakati huo sahihi. Kwa hiyo naamini pia itakuwa ni muunganiko wa ndugu zetu jirani zetu wa Rungwe, wa kutoka Matwebe, kutoka Masukuru, kwa sababu soko kubwa liko wapi? Liko Ntaba. Kwa mahitaji yetu muhimu nyeti yako wapi? Yako Ntaba. Pia na wenyewe itakuwa ni msaada pia. Lakini ndugu zetu wale wa Kyela pale, kule ukiangalia Ipande kule sawa, ukienda mpaka huko wanaita Bukinga kule sawa. Kwa hiyo ile ni barabara muhimu sana ambayo itaunganisha kwa lakini pia kiuchumi itafungua milango mingi ya kiuchumi. Kule Nsanga kuna kukua nyingi sana. Lakini ukana yani uvushaji wa kokoa ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo hata halmashauri ilikuwa inapata hasara pia. Maana mazao yalikuwa haji kiufasaha, yalikuwa yanapotea kwenda yani kwenye wilaya jirani kule bwana. Kwa hiyo naamini hata vijana itakuwa ni fursa pia. Kwa sababu unapofungua milango ya barabara nafikiri unaongeza ni fursa pia, ajira zitaongezeka. Boda boda pia zile changamoto za kusema shuka hapa na nini, nafikiri hata gharama za safari zitapungua pia. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo na mtangazaji.
Kuna tabasamu yoyote unawaambia wananchi wa kata yako?
Nafikiri itakuwa kwanza kutabasamu mwenyewe. Kwa niaba ya wana Nsanga, ya wana Ntaba, sawa. Bwana Mungu abariki kwa kupata daraja la chuma. Nachokingana kwa sababu nina barua ambayo nimekabidhiwa, kukabidhiwa ni daraja. Kwa hiyo naamini tunasubiri utekelezaji. Kwa Mungu abariki na wewe pia, kwa niaba ya wananchi wote pia naomba na kuenda tufikie salamu bwana, kuwa tumepokea kwa mikono yote miwili. Asante sana.
Ulipokeaje taarifa ya Nyikani TV kuhusiana na daraja lako lile la Kiteputepu ambao mnaita daraja lakini ni kama bembea fulani?
Niliposoma kwanza nilifajika sana. Kwa sababu nikaangalia kwenye mtandao nikawa nimeona pale. Lakini tamani pia nikufahamu. Kwa sababu nyikani nilikuwa siiona, maana tulikuwa na hizi Busokelo TV na nini. Kwa hiyo nyikani nikaona pia hawa ni wakati sahihi. Kwa hiyo tumefahamia, nafikiri ni wakati sahihi. Na nakuomba endelee tu kwa sababu na taarifa zako zinaenea kwa upana zaidi. Lakini kuna wakati watoa taarifa wengine wanapotosha sawa. Kwa hiyo kuna wakati mwanzo kafika hapo kuonana na msemaji mkuu wa nini wa kata ambaye akakupa mengi mazuri ambayo yatanufaisha jamii nzima, Tanzania nzima na wana Busokelo kwa ujumla. Lakini pia habari zako zinaweza nzuri zaidi. Karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Asante sana.
Huyu ni diwani wa pale, kama mnakumbuka Kiteputepu. Sasa wamepata matokeo chanya. Gordon Kalulunga, Busokelo.